Wanangu, leo nina challenge. Umeona huyu kijana mweupe hapa na mimi hapa kijana mweusi, nani atachukua maksi nyingi? Sasa tutapita kwa mdada mmoja mmoja ili atutambulishe kati ya mimi na huyu hapa, nani anaweza akadate na msichana yoyote.
Ndio.
Akinishinda nampa hii 10,000. Shika tena, ishike tena.
Mimi nishachukua hii kabisa.
Una uhakika utanishinda? Haya, twenzetu.
Basi challenge ikaanza.
Dada, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Naona umekaa una chat na baby ni.
Hapana.
Ah, sasa hapa tulikuwa na ubishani kidogo kati ya mwanaume mweupe na mweusi. Yaani ukiambiwa udate naye, nani utaweza kudate naye? Wewe tuangalie vizuri, wewe tuangalie vizuri yani.
Sasa hapo dada akuwa anacheka aelewe amchague yupi aise.
Tuangalie vizuri kama unavyotuona hapa.
Mweusi.
Mweusi. Nadhani jibu umelipata kijana. Nadhani umelipata. Ah, mimi basi. Dada, asante sana.
Alivyochagua mweusi akatoa na sababu kwa nini kachagua mweusi.
Asante sana, asante sana.
Mweupe siwezi nikadate na mtu mweupe mwenzangu.
Hamna, umeja kunde.
Ah ah, msikize vizuri, msikize.
Umeja kunde.
Mimi ni mweupe, siwezi nikadate na mtu mweupe.
Uwezi eh?
Mm.
Asante sana.
Poa, mzima.
Mzima. Nimependa kishati chako.
Hata kunisifia
Kwa hiyo
Eh?
sifia wewe.
Basi sawa. Kati ya mimi hapa na huyu kijana hapo unavyomuona hapa, au kati ya mwanaume mweusi na mweupe, yaani naomba unyamaze, mbona unaniingilia? Yupi ambaye unaweza ukatoka naye katika, yani una date, yani una date naye, ukituangalia si hapa kwa muonekano kwa vyovyote yani.
Kwa hayo macho anayotuangalia huyu mdada anavyotuskani, yani
Angalia wewe, angalia
Angalia appearance.
hatuponi.
Ndio mmoja mtadangu.
mimi sipendi mweupe wala mweusi. Mimi tu na rangi ya kawaida.
Haya.
Hapo sijui hakulielewa swali.
Ya kawaida. Basi kwenye appearance, kama upendi mweusi au mweupe, appearance.
Basi kwa hata appearance ipi unaipenda?
Yaani appearance ipi?
Yaani muonekano, yani appearance, yani kiujumla yani.
Kama
Kati ya mimi na huyu, mtu angalia tu vitu tulivyo. Asa bana mimi nimependa muonekano wa mtu fulani.
sasa mbona wote wafupi?
Oh my lord.
Kati ya sisi yani.
Jamani, hilo swali la ufupi na urefu hilo halihusiani.
Yaani mdada anaongea out of point kabisa, du hatari.
Chagua tuona pia sababu bana kidogo ni wewe tu yani.
Skani uwezavyo.
Sogea kidogo hivi.
Sogea hivi.
Yaani wewe hivyo ndio umeona umependeza.
Eh.
Hamna dada wachamba wewe.
Mwache dada mwenye, mwache mwenye amue. Mwache dada amue.
Na dada hamna shida. Mimi
Angalia vyote hivyo lakini pia bado hajaona.
shida tu mwako utakavyoona bwana, simu bwana kidogo ndo at least. Ni wewe yani.
Yaani mnapozungumzia muonekano, yani ni wa nguo ama ni wa nini?
Wote yani muonekano wa nguo, mwili, sijui uso, yani yote, kila kitu, kila kitu.
Wote utakaoona wewe. Uso yote utakavyoona wewe yani.
Wote hamjavaa vizuri.
Sawa tu.
Yaani mdada kwa leo kajua kutuzodoa aise.
Ah bwana kidogo kama hajaja lakini kama haji kidogo lakini huyu hamna kabisa. Kwa wewe.
Mpaka unajificha, sogea hivi
Wewe sogea huku wewe akuone, mbona unajificha?
Yaani hapo tunasubiri majibu na mizodoo juu.
Sogea hapo akuone. Sio vizuri kwenye kamera akuone vizuri. Sasa tumekuwa hujavaa vizuri, sawa, lakini
Sawa basi kwenye at least.
kidogo huyo hapa.
Basi akajibu, tukamfuata mdada mwingine.
Game over. Mambo mzima na sauti nzuri.
Poa, mzima. Asante.
Sasa tulikuwa na ubishani kati ya mimi hapa na jamaa wangu. Hivi ukiambiwa uchague kati ya mwanaume mweusi na mweupe katika kudate naye, utoke naye out, au kati ya mimi hapa na huyu hapa, unamchagua nani?
Angalia
Kwangu mimi mweusi.
Yupi Sabeni mweusi, sabeni mweusi, sabeni mweusi.
Mweusi. Exactly.
Sabeni mweusi.
Sasa haya maswali ya kuniuliza kwa sababu gani ni mweusi?
We mwache dada wa watu,
Hapo jamaa wangu
Basi
mwache
akashindwa, basi akawa na
sawa.
dada wa watu.
force.
Mambo dada?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Wewe ni mrembo.
Asante.
Ah, sasa kuna swali hapa na pia kuna ubishani kati ya mimi hapa unaoniona mimi hapa na huyu ndugu yangu hapa. Au kati ya mwanaume mweusi na mweupe. Unachagua mwanaume gani ambaye unaweza kudate naye?
Ambao naye.
Mweupe.
Mweupe.
Mimi nishakula maua yangu, mimi nakwambia kila siku.
We
Lazima nichague mimi hapa.
Yaani mdada akamwonea huruma tu mshikaji. Ah, lakini ukweli anaujua mwenyewe.
subiri.
Akashaongea ukweli wake.
No. Usiangalie kwamba sijui vigezo. Ah, ongea ukweli wako.
Mweupe.
Mweupe. Kwa nini mweupe?
Kaongea ukweli wake. Familia yangu, familia yangu, familia tuendana.
Napenda mwanaume mweupe.
Wewe tafuta wako unaendana naye.
Au sio? Habari?
Salama kwema.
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 Tulikuwa kuna swali na ubishani pia kati ya mwanaume mweusi na mweupe.
Yaani yupi ambaye unaweza ukatoka naye on date au kama sisi unavyotuangalia hapa.
Niangalia mimi au
Mimi hapa, tulia kwanza. Mimi hapa au huyu kijana. Nani unaweza ukatoka naye ukasema yes, hapa natoka na kijana hapa ambaye ni handsome, ambaye anaeleweka.
handsome ndio mtanashati, sio
Issue ni kwenye rangi.
Kwenye rangi mpaka muonekano, yani unavyotuona hapa.
rangi mpaka muonekano, appearance ya mtu.
Appearance.
Appearance ya mtu.
Mimi nitachagua tu wa rangi yako.
Rangi yako.
Wewe maji ya kunde sio
Sio rangi, yani.
Sasa huyu mdada kusuluhisha ugomvi akaamua akae katikati, asipendelee huku wala huku.
Mambo dada.
Poa mzima.
Mzima. Nimependa style yako ya nywele. Inaitwaje?
wewe nini?
Hapana.
Hapana.
Hapana, yes.
Sasa tunaubishana mimi na ndugu yangu. Huyu jamaa huyu, yani kama tulivyotoka huko tumekuja mpaka hapa, yani tumebishana sana sana sana.
Tunabishana.
Kuhusu kati ya mwanaume mweusi na mweupe, ni yupi ambaye unaweza ukadate naye ukatoka naye ukasema mimi huyu natoka naye huyu hapa. Yaani ukituangalia sisi hapa wawili, sisi hapa kati ya huyu na mimi hapa, yupi ambaye unaweza kutoka naye? Hebu angalia vizuri.
Angalia vizuri dada.
Be honest.
Okay. Kati ya mweusi na mweupe. Okay.
Yupi ambaye unadate naye?
Nitachagua huyu.
Huyu hapa.
Familia yangu.
Nini huyu?
Dada asante.
Kwa nini huyu?
Nipe hata mkono basi. Nipe hata mkono, asante sana.
Dogo alijikomba komba sana mpaka akachaguliwa.
I'm just navutiwa.
Navutiwa.
Kanivutia.
Okay.
Yangu asante sana.
Thank you, thank you. Asante sana kwa nani?
Muda mwingine. Shukrani.
Bye.
Dada mambo?
Poa za kwako?
Salama mzima.
Mzima.
Sasa tulikuwa na ubishani kati ya mimi hapa na huyu hapa, au kati ya mkaka mweusi na mweupe, unaweza ukadate na nani?
Mkaka mweusi.
Mweusi. Asante sana. Usitake kuuliza maswali mengi. Usitake.
Nilitaka kuondoka lakini hakukubali kushindwa.
Kwa nini mweusi dada, niambie?
Mweusi kwa sababu kwanza nikidate na mkaka mweusi sitopata stress.
Mweupe stress vipi?
Kwanza weupe unajua boys weupe wengi sana wanakuwa yani wanakuwa mahandsome sana. Weusi wapo mahandsome. Sema wakaka weupe wanakuwa mahandsome sana. Kwa ukiangalia asilimia nyingi au asilimia 90 au 89 wasichana wanapenda wakaka weupe. Kwa hiyo nikidate na mkaka mweupe itakuwa tu shida hiyo kugombania goli.
Kwa hiyo sasa sikia, kwa mimi naona ni handsome.
Sasa hapo kwenye kujibu akajifanya muungwana eti wote mahandsome, ila ukweli anaujua yeye mwenyewe.
Mambo mzima.
Poa vipi? Mzima.
Sasa hapa tulikuwa na ubishani, mimi hapa na huyu kijana wangu hapa kama unavyomuona, kati ya kijana mweusi na mweupe ni yupi ambaye unaweza ukatoka ukadate naye au ukawa na mahusiano naye?
Mweusi.
Mweusi. Sawa. Kati ya mkaka mweusi na mweupe, yupi ambaye unaweza ukatoka, yani ukajisifia ukatoka ukadate naye? Yani ukatoka sema huyu na mahusiano naye.
Mweusi.
Tuangalie hata angalia sura yake na sura yangu basi.
Asante sana dada.
Angalia hata face dada yangu, usiangalie kwenye simu.
Mweusi.
Mweusi.
Mweusi. Unajua mtu mweusi kwa avinogi lakini unajua lakini.
Avinogi dogo dogo, ushaambua mweusi tayari. Sisi ndo tunamata katika soko. Sawa, wewe soko lako yani bado dogo, soko lako huna soko wewe.
Sasa wasikia.
Wewe rangi hiyo haikubebi.
Haikubebi,
Haikubebi.
Kweli kweli.
Kwanza nishakupiga mpaka sasa hivi. Mzima.
Mzima.
Wigi yako limekupendeza.
Asante.
Sasa samani, mimi hapa na huyu kijana wangu hapa, kwa hiyo tuna ubishani mzito sana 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 sana. Sasa kati ya kijana mweusi na mweupe, yupi ambaye unaweza ukatoka ukasema yes, natoka na kijana fulani hivi, naweza nikadate naye, yani ukawa na uhuru wa kudate naye, yupi?
Ambaye unadate naye.
Naomba nyamaze.
Ukituangalia katika
Mweusi. Mweusi. Umesikia swali sana. Ehe, majibu yako?
Mimi napenda mweusi.
Mweusi.
Sasa dada wewe si mweusi pia.
Mimi sio mweusi.
Sio mweusi, moja kunde
Moja kunde mimi.
Kama maji ya kunde kwa black.
Au huoni vizuri? Ndio.
Ah, jamani haiendi.
Sitaki anizidi rangi.
Ai, kwa dogo nishakupikwa. Yaani jua huna soko. Yaani wewe huna soko yani. Katafute kwingine. Sawa.
Kwa sababu gani sio mweupe? Kwa sababu gani sio mweupe?
Sina sababu, yani napenda mweusi.
Basi tu imekutokea. Oh, vizuri vizuri.
Haya. Kuna kipi unachokitaka?
Nimekubali.
Ah, nimekubali. Mzima.
Mzima.
Wewe ni mrembo.
Asante.
Sasa tulikopo na ubishi kati yangu mimi hapa na huyu kijana. Sasa wewe ndo muamuzi wa mwisho.
Ndio.
Ehe. Sasa kati ya kijana mweusi na kijana mweupe, nani unaweza ukadate naye ukatoka naye yani?
Mimi na huyu ukituangalia, bwana huyu kidogo huyu haiwezekana huyu. Au huyu hapana.
Mbona unataka utie huruma eh?
Sema ukweli.
Si huruma jamani. Ongea ukweli wa moyo wako.
Ukweli wa moyo wangu ni kwamba ningedate na mwanaume mweusi kama huyu.
Da, huyu dada akatokea kunielewa. Yaani nikasahau hata kuchukua namba. Da.
Sababu mimi ninazo sio nyingi. Cha kwanza, wanaume weusi wako gentle sana.
Wanaume sio gentle.
Yaani wanaume weusi wako romantic, wako gentle kuliko wanaume weupe.
Jamani, mimi sipo hivyo lakini.
Alafu tukirudi kwako, wanaume weupe sana wana cheat sana.
Wana cheat. Mbona niko single? Mbona niko single?
Wewe ni uzembe wako, hujui kutongoza huko, ndio maana uko single wewe.
Pili, mwanaume mweusi nikidate naye tutazaa chocolate kabisa.
Chocolate, una mix color hivi
Sasa nikizaa na mwanaume mweupe nitatoka na albino.
Albino sasa yeye nini sasa?
Alafu pia mwanaume mweusi hata ukitembea naye kwa washikaji nini, marafiki, mashosti, wanakuambia yes, that is a Yeah.
This man. Asante dada yangu kwa muda wako, asante pia kwa kumjibu kijana wetu, na pia nadhani umejibu, umetatua kesi.
Amejibu vizuri, amejibu.
Asante, tukutakie usiku mwema mzima.
Mzima.
Wanja wako umekupendeza.
Asante.
Sasa wewe tulia. Sasa Tulikuwa na ubishi hapa.
Uwanja umekupendeza.
Huyu kijana wangu huyu.
Ndio.
Yaani jamaa huyu, yani hakubali tu kushindwa. Sasa
Hamna, sio sikubali, sio sikubali. Labda kuna kitu umenifanyia labda.
Nimekufanyia nini? Nini?
Sio bure.
Mimi situmii kindere, situmii chochote. Wewe ni wewe tuna una nani zako. Yaani uonekani nyota yako butu. Yaani ya punda uonekani.
Tunaona, tunaona. Usiweze kiasi hicho.
Sasa sikia, kati ya mimi hapa au huyu hapa au kati ya kijana mweusi na kijana mweupe, nani unaweza ukatoka naye ukadate naye? In short.
Mweusi.
Mweusi. Why mweusi?
Kwa sababu napenda toka weusi. Na nawapenda kwa sababu they are sweet.
Yes. Nadhani umemjibu kwa usahihi kabisa au unanyongeza kidogo, unanyongeza?
Usemi sina.
Sema, sema, bwana, be free, be free, sema.
Usemi sina. Namna wewe umeminfluence before.
Umeminfluence na nini? Wewe mimi jamani, mimi nimeongea na wewe.
Mimi nimeongea, niliona. Mpaka mshike na nyote nyinyi.
Mimi hapana. Kwa umekubali kabisa. Challenge imekushinda.
Haijanishinda bado.
Tayari, yani nimekupiga. Wewe wasichana wangapi wamekunani?
Hamna Bakaraj. Hao wajuana nao labda.
Mimi sijuani nao yoyote hapa, sijui na yoyote hapa. Yaani wewe nishakupiga. Yaani kubali tu.
Kwa hiyo ushinde uchukua wewe. Bado mimi sikubali kushinda.
Basi Nawaomba.
Tuendelee.
Yaani kama mnaona kama namuonea huyu dogo, namuonea. Naomba kwenye comment hapo mcomment kama namuonea, lakini naombeni nyinyi, yaani nyinyi mashabiki kumcomment, na pia msisahau kusubscribe channel yangu na msupport, nawapenda sana. I love you so much.